Wanaweza kusema unakuwa watu wanafanikiwa kwa pamoja. Wanawake wengi wanatamani kuona mtu ambaye kashafanikiwa kikamilifu. Huenda leo kafanikiwa sijui sana, maokoto makubwa ndio kuzungumzia magari, mahela, uhakika, mademu wengi wanafanya hivyo. Pia kuna mademu ambayo wakali mshanga ni mahela kana ringo. Watu wa kama hivi ni ngoja tumfanye noma.
Wewe kama mchekeshaji mwenzake, ukipata nafasi ya kumshauri labda brother kwenye kamati zile mwanzo mwanzo nini vikao, sababu kufanya ni press, kuwaza kumshauri au kupata nafasi,
Nilimshauri ila akasema mimi napenda hata wewe. Nikasema safi.
unaona bora jichanganye mwenyewe.
Kwa sababu alichanganya mwenyewe sasa ya kalama.
Sawa, tunataka harusi bwana, ndugu yako Dulla Makabila alizungumza maneno mengi kwa Majizo na akasema pia hatafanya kazi na Majizo au watu wake au nini, lakini akuja kuomba msamaha. Wewe unalionaje ile mikaji? Sababu mwanzo alikuja na hasira mkeka mrefu sana, lakini amerudi tena mkeka mrefu na anaomba msamaha.
Babangu ashakwambia hakuna kitu hakutakiwi kufanya katika maisha kama kufanya maamuzi nikiwa katika hali ya hasira, wala kuweka ahadi nikiwa katika furaha. Inakuwa sio kweli. So alifanya maamuzi akiwa na hasira, amejulia ameona maskini mkubwa. Sawa, una kipaji lakini inabidi kutumia kwa asilimia 100 ili kipaji chako kionekane. Mtu ambaye alijua thamani yako itakapokuwa mtu hivyo, hautakiwi kumvunjia mfupa mbele yako kama vile Makabila alikosoa kwa kitu kikubwa. Majizo kufanya kazi kwenye TV yake muda mrefu sana. TV, lakini hadi leo appreciate. Ni mtu ambaye anasupport hapo TV yake, yaani Majizo ni TV yake. Yaani kama gari yako kama uendeshe ama uendeshe. Sio wakati hajakupota au sio ya paso ndio kama hebu kuliko TV yako kama pia mdogo, yaani TV ni kubwa kuliko dua.
Lakini anasema ni king wa Singeli, kwa hiyo ni mkubwa kwenye Singeli.
Hapana, hamna haiko hivyo. Yaani katika dunia ukifanya mkubwa kwa watu wanakushusha tu. Hata Cristiano Ronaldo si mkubwa wa mpira. Watu wakimkurusha anamshusha chapu. Yaani kuwa humble kwa nidhamu ndio kitu cha msingi kwenye hasa. Ukifika na fulani sio ni bora kuliko mwingine unakosea. Hata ukiwa mkubwa kiasi gani, hata leo mkarudi sasa kuliko milioni 500. Be humble. Cheza fumbo. Huenda Mungu anakwambia bila watu fulani usitoboi.
Na wakati Dulla anaongea kwa hasira, alikosewa tuseme, akaongea maneno kwa hasira. Wewe unaona kabisa labda anakuja kuomba msamaha au kashapotea au nafikiri ilikuwaje wakati unaona ile tukio kwa mara ya kwanza?
Ni hasira. Mimi niliona katika kitu hasira. Ukifika na hasira unaweza ukazungumza chochote, unaweza kufanya chochote, ukiona ni hasira tu na ukiwa sasa anajua kosa yako. Kwa hiyo sasa anajua kosa yako.
Hasira zake ndio sababu hata ndoa hazidumu muda mwingine.
Inawezekana pia. Kwa mtu ana hasira sana, mwanaume ndio hawezi kudumu. Bora mwanamke kwa sana na hivyo hivyo, lakini mwanaume ana hasira.
Na hajakushirikisha labda kuna ndoa nyingine, maana kijana wetu ana hiyo mipango mingi sana siku hizi.
Dula. Hayo na yule mpaka yule katafuta barua kwanza mara 30. Katoa sana barua kwa kuolewa kaoa tena. Yule kama anaoa, najua ile kaoa, ujue hajampa pesa kwa kumsikiza kama mimi nioe ndio anaoa. Akioa akishachoka talaka. Yule kuoa achukue kama jambo kubwa anachukua kawaida. Karogo
Sio jambo kubwa. Karogo.
Karogo
Lakini pia kijana wako anapenda sana mademu kwa sababu kuna siku tulikuwa naye Voice alikuwa na kazi. Tunataka kuzungumza naye atukataza bana, ni bora kutafuta mademu. Sawa tukataa sisi wanaume, lakini mbona imekuwa kama too much hivi?
Ah, ukiwa kijana lazima uwe malaya katika yaani wewe kama kijana hapo kwenye mademu na kushangaa babu wewe vipi choka. Sasa kijana mademu kwa ajili yetu, mademu ni wengi kuliko wanaume. Wale kama kwa mademu 30. Yaani 30 na 30 bado wana watu. Kwa watu wale vizuri mademu.
Sawa, biashara iko kwenye tasnia ya comedy. Mchekeshaji mwenzako Dulivani ambaye huwa anapenda kuvaa uhusika wa kike, katikati hapo umemletea shida, hadi BASATA akaingilia kati. Uhusika wake wa kike huyo ulimletea shida, BASATA akaingilia kati na akaitwa pia, kwa sababu aliposti picha moja amevaa kanga na nini, lakini ina mapozi ya kuleta changamoto kidogo, akaitwa na uongozi.
Sababu hayo sio.
Uliliona?
Wallahi kila sijui.
Sawa, wewe pia ni mchekeshaji na sometimes huwa unavaa husika design hiyo. Ukiona imefikia hatua mpaka unaitwa, nini kinaitwa kichwani kwako?
Sasa tulifanya ile sisi. Wewe ndio kama mwanamke alivyo. Wewe unaona wewe kawaida. Wewe kama mwanamke. Kwa mimi pale anakuja nyumbani ndio gari. Unamwachia hadi mwangu akaenda siku naondoka. Hana maajabu tu pale. Yaani Yaani kuna watu kikaa unaogopa na kuachia mademu zako kama vile ndio wakati tulifanya ndio wewe machana yako ndio wako kwa nini watakuta kama alivyo.
Tulikuwa na maajabu.
Hana maajabu tu. Kwa hiyo sasa mwanaume ndio katuma kwa Mungu.
Na hiyo inatokana na nini?
Sasa mwanamke wangu na mradi wewe. Si alivyo tu. Yule dukani nishauka message zake za game kwa demu wangu. Mambo ndio shoga na ile kana pale. Jambo shoga na ya. Nikamwambia message ya mbwa atakosi ipo.
Anaomba kutoka na demu wako.
Shoga kwa kweli. Basi peleka kwa.
Sasa turudi kwenye ndoa ya bwana mkubwa. Leo mchana kanisani kuna sintofahamu ilitokea. Bibi harusi alikataa kuolewa akiwa saluni. Wewe ulipolisikia hili kama mwanakamati ulijisikiaje?
Ndio ni jambo la heri na jambo la heri pia changamoto. Kwa hiyo changamoto. Kwa hiyo sio mdogo sana changamoto. Ndio sasa kama limetokea sio kama linafanyika. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale, sio kila mtu anaweza akapenda kufanyika sasa hivi. Mambo ni mengi. Lakini kama hiyo fanyika anasema alhamdulillah limeisha.
Bwana Ringo alijifungia chooni kwa muda masaa 2 akisingizia kwamba tumbo la kuhara na presha, kwa sababu mwanamke alikataa kuolewa. Je, kama asingefika kanisani, mimi kamati ya wachekeshaji mngezungumza kitu gani kwa waandishi wa habari na watu ambao mliwaaminisha kwamba jambo lipo?
Kuna watu wengine hawezi kuzungumzika mpaka atokee. So sio sema tungezungumza nini kwa sababu hajatokea, ingetokea tungekuwa tunazungumza leo, lakini sasa hivi jambo la heri bro, lazima kuna changamoto. Hata mafanikio lazima kuna mambo mengi afu ndio mtu anafanikiwa.
Halo? Sawa sawa. Umejipangaje kwenye swala lako la ndundi sasa hivi? Maana umeingia kwenye ubondia na tumeona pambano moja tu ambalo ulipigana Yusuf Mlela. Sasa hivi umejipangaje kurudi rasmi kwenye ndundi?
Sasa hivi napiga ngome kama sina akili nzuri. Mtu akijichanganya, yaani napiga ngome kama chizi. Sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi naitwa mkalia ipi man ya au mkalioni. Haya ndio.
Sawa, asante sana bro.